Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. Umenipata? Nitarudia. Diamond Platnumz hana share zozote kwenye kampuni ya Ziiki.
Ile minong'ono ambayo iliwahi kusikika kwamba Diamond Platnumz huenda akawa na share katika kampuni ya Ziiki, na watu wakidai kwamba kuwepo wa Diamond kwenye kampuni hiyo umekuwa ukipelekea labda wasanii wengine kunyonywa na vitu vya namna hiyo. Leo kampuni ya Ziiki kupitia meneja wake Camila Omora inafunguka zaidi kuelezea sakata hilo. Ni kweli Diamond ana share na hayo mengine pia yamekaaje?
Okay, acha nianzie hapa na naomba mnisikilize kwa makini. Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. Umenipata? Nitarudia. Diamond Platnumz hana share zozote kwenye kampuni ya Ziiki. So naomba after today hiyo isiwe kwenye conversation because hana shares kwenye kampuni. Nimesema kampuni yetu kuna founder anaitwa Arun Nagar, yeye ndio founder, yeye ndio CEO wa kampuni yetu, na investment imefanyiwa na Warner Music na ni Warner Music Global, so wao ndio pia wako na shares kwenye Ziiki, lakini Diamond ni msanii yenye ako chini ya Ziiki. So upande wa Diamond, Diamond akianza career yake alianza na Ziiki. So Ziiki ndio ilikuwa inamsaidia kusambaza mziki wake alipoanza na hizo vitu vingine. So tumekuwa na hiyo uhusiano na Diamond kutoka tangu alianza career yake kwenye industry. So labda ndio watu wanasema huyu ako na share Ziiki, lakini hana share Ziiki. Alafu upande wa Harmonize akilalamika kuhusu WCB, Ziiki tunaiba mapato yake, lakini upande wangu mi naweza uliza Harmonize, na pia nishamuuliza, umesema tumeiba pesa zako, hiyo evidence ya kusema tumeiba pesa zako ipo wapi? Because kwenye Ziiki kazi za Wasafi, kazi za Konde Gang, kazi za Kings Music, hakuna mwenye anafanya kazi kampuni anasambaza taarifa za kazi wasanii wengine kwenye lebo lingine. Na hiyo tumeifanya sisi kama wafanyikazi wa Ziiki, pia tumesaini mkataba kwenye kampuni. So siwezi enda kwenye Harmonize nimwambie oh Hamo, hivi na hivi inafanyika kwenye hii lebo lingine, au Kings Music hivi na hivi inafanyika kwenye lebo lingine. Ndio maana nikasema hizo claims za Harmonize, alikuwa anasema Ziiki na WCB wanaiba hela zake za publishing. Kumbuka kwamba akiwa chini ya WCB, Ziiki ilikuwa inafanya distribution. Ilikuwa inafanya distribution ya kazi. Na pia bado sasa hivi tunafanya distribution ya kazi. Tulisign mkataba na WCB ilikuwa mwaka wa 2021. Alikuwa kwenye hiyo label before that. So alikuwa anasema tulikuwa tunamuibia mapato kutoka miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita hakuwa chini ya Ziiki, alikuwa chini ya label. So shida yake ilikuwa shida na kati yake na label. Ndio maana tukashangaa tukiona kwenye mtandao anaenda kututaja. Pia tukamuuliza unatutaja lakini hatukuwa tunafanya kazi before utoke hiyo label. Tumeanza kufanya kazi nawe ukiwa umekuja chini ya Ziiki. So upande wake sijui mbona alienda kwenye mtandao kulalamika tunamuibia. Hatujawahi muibia. Nikasema tuna system, kuna reports, tunafanya kazi na watu wake wote, Chopa, Amigo, Sam, watu wote wa Konde Gang tunafanya kazi nao, tuna urafiki nao. So wakiwa na changamoto yoyote, tumefungua hiyo mlango tukawaambia ukiwa na changamoto yoyote ukuje kwetu, tutakusaidia, tutakujibu. Lakini Alichukua hiyo nafasi ya kuenda kwenye mtandao. Upande wetu hatuwezi kumstopisha tumwambie no, usiende kwa mtandao. Hiyo ndio avenue yenye alichukua. Lakini sasa tutasubiri COSOTA na BASATA. Tumewatumia kila kitu yenye tulikuwa tunahitaji tuwatumie, na sasa kesi iko nao. John, uliniuliza maswali kuhusu, pia bado kulikuwa na swali la Kapasta for real Rajabu, na yeye ako na ushirikiano na Kings Music, na tuna wasanii kwenye kampuni wenye wako na hiyo competition.